Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye umekuwa rafiki wa chaneli yetu nzuri kabisa ya BOANERGE Ministry Worldwide, ubarikiwe sana. Wewe uliokuwa rafiki yetu mzuri kupitia Facebook, ubarikiwe sana. Wewe uliokuwa rafiki yetu kupitia Instagram, ubarikiwe sana. Na wewe uliokuwa rafiki yetu kupitia TikTok pia Mungu akubariki. TikTok, Instagram na Facebook tunatambulika kwa jina la Junior Wise Prophet. Basi unaweza kufollow kurasa zetu ukasubscribe channel yetu ya YouTube nzuri kabisa kwa ajili ya mafundisho mazuri kama haya ambayo yanayokujia siku ya leo, na ukaendelea kujengeka na kuendelea kumfahamu Mungu na utukufu ukarudi kwake Yesu Kristo mwenye nguvu zote. Siku ya leo tunakwenda kujifunza mambo ya msingi ya muhimu sana ambayo ukiyafahamu na ukaanza kutembea nayo, maisha yako hayatabaki kama ulivyo. Hata kama umetembea mahali kwingi, hata kama umezunguka kwenye maombi mengi, hata kama umeomba sana, lakini kupitia mambo haya ambayo Mungu amenipa kuyaleta kwako leo, na wala sio kwa bahati mbaya wewe kuitazama video hii, bali Mungu ana makusudi fulani katikati ya maisha yako, na makusudi yenyewe Mungu anayaleta kupitia ujumbe huu ambao Mungu amenipa kibali niulete kwako. Kwa wale ambao wanaandika, basi unaweza ukaandika kwamba mambo yanayofanya mtu amguse Mungu ili Mungu amfanyie mambo makubwa. Mambo yanayofanya mtu amguse Mungu ili Mungu amfanyie makubwa, au Mungu amtendee makubwa yaliyoshindikana mtu huyo. Au unaweza kuandika hatua za msingi za kumgusa Mungu ili uweza wa Mungu uje kwenye maisha yangu. Unaweza ukaandika hivyo, na tunakwenda moja kwa moja kujifunza, na hakika kabisa hautabaki kama ulivyo. Ngoja niombe kwa ajili ya ujumbe huu. Baba Mungu, nalibariki na kulitukuza jina lako. Nasema asante kwa ajili ya neema ambayo Mungu umetupatia, umempatia Bwana mtazamaji, umenipatia na mimi Bwana. Ninasema asante kwa sababu wewe ni Mungu. Nami naomba Roho yako akapate kuwa pamoja nasi, akatusaidie Bwana, tukasikie sauti yako, roho zetu zikafundishike kwa utukufu wako. Ni kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote, amen. Msingi wa ujumbe huu unasimama kwenye habari moja tunaipata kwenye kitabu cha Marko. Ni habari ya mwanamke ambaye ametokwa na damu miaka mingi sana. Chemchemi ya damu ilikuwa haikomi kwake, maanake ilikuwa anasumbuliwa na tatizo lile ambalo lilikuwa si la kawaida. Na Biblia inasema kwamba alitumia mali zake kwa madaktari, waganga na kutafuta mbinu zote ili apate kutoka kwenye tatizo lake, lakini ikawa ni ngumu. Lakini huyu mwanamke kuna hatua ambazo alizichukua za msingi kabisa, ambazo ukisoma kwenye Biblia pale huwezi ukaziona, unaona tu alitoka akaenda akafanya hivi, lakini iko siri ambayo Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye umekuwa rafiki wa chaneli yetu nzuri kabisa ya BOANERGE Ministry Worldwide, ubarikiwe sana. Wewe uliokuwa rafiki yetu mzuri kupitia Facebook, ubarikiwe sana. Wewe uliokuwa rafiki yetu kupitia Instagram, ubarikiwe sana. Na wewe uliokuwa rafiki yetu kupitia TikTok pia Mungu akubariki. TikTok, Instagram na Facebook tunatambulika kwa jina la Junior Wise Prophet. Basi unaweza kufollow kurasa zetu ukasubscribe channel yetu ya YouTube nzuri kabisa kwa ajili ya mafundisho mazuri kama haya ambayo yanayokujia siku ya leo, unayokujia siku ya leo, na ukaendelea kujengeka na kuendelea kumfahamu Mungu na utukufu ukarudi kwake Yesu Kristo mwenye nguvu zote. Siku ya leo tunakwenda kujifunza mambo ya msingi ya muhimu sana ambayo ukiyafahamu na ukaanza kutembea nayo, maisha yako hayatabaki kama ulivyo. Hata kama umetembea mahali kwingi, hata kama umezunguka kwenye maombi mengi, hata kama umeomba sana, lakini kupitia mambo haya ambayo Mungu amenipa kuyaleta kwako leo, na wala sio kwa bahati mbaya wewe kuitazama video hii, bali Mungu ana makusudi fulani katikati ya maisha yako.
Na makusudi yenyewe Mungu anayaleta kupitia neno hili ambalo, kupitia ujumbe huu ambao Mungu amenipa kibali niulete kwako. Kwa wale ambao wanaandika, basi unaweza ukaandika kwamba mambo yanayofanya mtu amguse Mungu ili Mungu amfanyie mambo makubwa. Mambo yanayofanya mtu amguse Mungu ili Mungu amfanyie makubwa, au Mungu amtendee makubwa yaliyoshindikana mtu huyo. Au unaweza kuandika hatua za msingi za kumgusa Mungu ili uweza wa Mungu uje kwenye maisha yangu. Unaweza ukaandika hivyo, na tunakwenda moja kwa moja kujifunza kupitia habari ya tunakwenda moja kwa moja kujifunza, na hakika kabisa hautabaki kama ulivyo. Ngoja niombe kwa ajili ya ujumbe huu. Baba Mungu, nalibariki na kulitukuza jina lako. Nasema asante kwa ajili ya neema ambayo Mungu umetupatia. Umempatia Bwana mtazamaji, umenipatia na mimi Bwana. Inasema asante kwa sababu wewe ni Mungu. Nami naomba Roho yako akapate kuwa pamoja nasi, akatusaidie Bwana, tukasikie sauti yako, roho zetu zikafundishike kwa utukufu wako. Ni kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote. Amen. Mungu akubariki sana. Nimesema ujumbe ni hatua za msingi za kufuata ili umguse Mungu na Mungu akufanyie mambo makubwa yaliyoshindikana katikati ya maisha yako. Inawezekana kwenye uchumi, inawezekana kwenye mambo ya ndoa, inawezekana kwenye biashara, inawezekana kwenye uongozi wako, inawezekana kwenye utumishi wako. Lakini siku ya leo haya mambo unapoyafahamu, Mungu utamuona akisimama na wewe, na utaona Mungu akikutoa mahali. Msingi wa ujumbe huu unasimama kwenye habari moja tunaipata kwenye kitabu cha Marko na tunapata pia kwenye vitabu vingine vya Injili hii ya Yesu Kristo. Ni habari ya mwanamke ambaye ametokwa na damu miaka mingi sana. Chemchemi ya damu ilikuwa haikomi kwake, maanake ilikuwa anasumbuliwa na tatizo lile ambalo lilikuwa si la kawaida. Na Biblia inasema kwamba alitumia mali zake kwa madaktari, waganga na kutafuta mbinu zote ili apate kutoka kwenye tatizo lake, lakini ikawa ni ngumu. Lakini huyu mwanamke kuna hatua ambazo alizichukua za msingi kabisa, ambazo ukisoma kwenye Biblia pale huwezi ukaziona, unaona tu alitoka akaenda akafanya hivi, lakini iko siri ambayo Mungu amenipa nikuletee siku ya leo ili maisha yako yapate kugeuka. Iko siri ya huyu mwanamke ambayo aliifanya, ambayo ilikuwa nyuma ya kile tunachokiona, ambayo hiyo siri ndiyo ilitoa matokeo makubwa, ilitoa matokeo mazuri aliyoyahitaji kwa Yesu Kristo. Sasa twende tukasome kitabu kile cha Marko sura ile ya 5 mstari ule wa 25 mpaka mstari wa 30. Nao Biblia inasema kwamba na mwanamke mmoja mwenye kutokwa na damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Yaani kadri anavyoendelea kutaka kutatua tatizo, tatizo linazidi kuwa baya. Mstari wa 27, aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mstari wa 29, mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mstari wa 10, mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Tunaona kwamba Yesu hakuwa na ratiba ya kwenda kwa mwanamke huyu, hakuwa na ratiba kabisa, hakuwa na mpango wa kupita kwake, lakini huyu mwanamke alidandia muujiza kwa juu, alirukia muujiza kwa mbele. Na leo sasa ndio tunakwenda kujifunza Hatua za kufanya ili udakie muujiza, ili upate neema, hata kama inawezekana hiyo neema haikutakiwa kukufikia kwa muda huu, lakini utaipata kwa sababu ya hatua hizi ambazo unakwenda kuzifahamu, unakwenda kuzijua. Kama una daftari lako, usiwe mbali na daftari lako na peni yako na Biblia yako. Tunakwenda kuchakata sasa hii habari, twende kuangalia kwamba huyu mwanamke ilikuwaje mpaka jambo hili likatokea. Mbona Yesu Kristo aliguswa na wengi, lakini kwa nini yeye ikawa kwake tofauti? Alipomgusa, nguvu za Yesu Kristo zikatoka zikaingia kwenye maisha yake, pasipo Yesu Kristo kuwa na ratiba naye wala kumtamkia chochote, lakini aligusa tu na nguvu za Mungu zikaonekana. Twende pamoja mimi na wewe tukapate kujua. Kitu cha kwanza tusome ule mstari ule wa 27. Nao Biblia inasema hivi, aliposikia habari za Yesu. Kama una Biblia yako pigia mstari neno hili. Aliposikia. Hatua ya kwanza ambayo unatakiwa kuichukua ambayo inatoka kwenye mstari wa 27 ni ufahamu juu ya Mungu. Ufahamu juu ya Mungu. Andika hatua ya kwanza ya kufanya Mungu ajitokeze kwenye maisha yako, Mungu atokelezee hata kama kulikuwa hakuna ratiba ya mwezi huo kwako, ni ufahamu juu ya huyo Mungu uliokuwa naye. Ufahamu juu ya Mungu. Huyu mwanamke alikuwa anamjua Yesu Kristo kabisa. Ndio maana Biblia inasema aliposikia Yesu anapita, alifahamu kabisa kwamba Yesu anaponya, Yesu anaweza, Yesu anaponya wengi. Alikuwa ana ufahamu wa kumjua Yesu Kristo kuwa anaweza kutenda. Ndio maana aliposikia Yesu anapita, hakuhitaji kuuliza uliza, hakuhitaji kuwa na mashaka, hakuhitaji kusema ngoja nilale. Inawezekana walipita watu wengi maarufu, viongozi wa serikali, walikuwa wana umati wa watu, walikuwa na vurugu nyingi, lakini aliposikia Yesu anapita, manake huyu mwanamke alikuwa anamjua Yesu kabla Yesu kupita kwenye mazingira yake. Alikuwa anamfahamu Yesu kabla Yesu hajapita kwenye mkoa wake. Alikuwa anamfahamu Yesu kabla Yesu hajapita karibu na mtaa anaoishi. Alikuwa anamfahamu Yesu. Kwa hiyo hatua ya kwanza kwa unaandika, andika ufahamu juu ya Mungu, yani au unaweza kuandika ufahamu juu ya Yesu Kristo niliyemwamini au niliyemsikia. Andika hiyo. Wengi hawazingatii pointi ya ufahamu kuhusu Mungu. Wengi wanadhani ufahamu kuhusu Mungu ni kufahamu Yesu alikufa msalabani, Yesu alipita si wapi, Yesu alimponya mtu fulani. Hapana. Tunapozungumzia ufahamu juu ya Mungu, ufahamu huu haupimwi kwa wingi wa historia za Yesu ulizokuwa nazo, bali unapimwa kwa hatua za utendaji katikati ya maisha yako. Narudia tena upate kuelewa. Ufahamu ninaoongelea sio ufahamu wa kihistoria kwamba najua historia kwamba Yesu alipita hapa, alienda hapa. Hapana. Ufahamu ninaozungumza juu ya Yesu ni ule ufahamu ambao unapimwa au unaonekana kwenye mfumo wa utendaji au wa maisha mtu anaoishi. Yaani, hatusemi wewe unamjua Mungu kwa sababu unajua stori za Biblia. Tutasema unamfahamu Mungu kwa sababu tunaona kuna mfumo wa maisha ambao unauishi unahakisi tabia za Mungu, unahakisi namna ya mtembeo ambao Mungu ameachilia kupitia Roho wake kwa wanadamu. Kwa ufahamu unaozungumza ni ufahamu wa namna hiyo, ni ufahamu wenye kupelekea imani. Tukaangalia waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya kwanza mstari ule wa 5. Nao Biblia inasema, na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Mstari wa 6, tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Huu ndio ufahamu ninaoongelea. Biblia inapoongelea tukisema tunashirikiana naye, manake tunamjua, tunamfahamu, Asema lakini tukisema tunashirikiana naye lakini tunatembea kwenye giza, anasema tunasema uongo, kwa sababu Mungu ni nuru. Giza analolitamka hapa ni matendo au tabia ambazo sio za Mungu bali za shetani. Kwa hiyo ufahamu ninaoongelea hapa ni ufahamu unaodhihirika kupitia utendaji, kupitia matendo, kupitia vitu unavyovifanya kwenye maisha yako, kupitia mfumo wa maisha ambao umeuchagua kutembea nao. Ndio ufahamu ninaoongelea hapa. Manake ukikosa ufahamu wa namna hiyo, jua kabisa hatua ya kwanza umefeli ya kukutana na Mungu kwenye mambo yako magumu, umefeli. Kwa sababu ukikosa ufahamu, ukikosa maarifa ya kimungu, Mungu hana msaada na wewe. Ndio maana Mungu alikuwa anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa maana nyingine, Mungu alikuwa anawatazama watu wake wanaangamia, lakini hata yeye anashindwa namna ya kuwasaidia. Yaani ukikosa ufahamu wa kimungu unaangamia, na hata Mungu anashindwa kuelewa akusaidiaje, kwa sababu yeye huwasaidia watu kupitia maarifa anayowaambia, maarifa anayowapa ili wayaishi, wayatendee kazi, watembee naye. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya kufanya Mungu aonekane kwako katika mambo makubwa, hatua ya kwanza ni ufahamu, ufahamu juu ya Yesu Kristo ambaye umemwamini, ambaye umemfuata. Kwenye Isaya 56 mstari wa 10 mpaka 11 alikuwa anaongelea pale, anasema mbwa hawa ni vipofu, mbwa hawa hawabweki. Akatafsiri chini, akazungumzia, akasema mbwa hawa ambao ni vipofu ni wale wachungaji wasiopenda maarifa, wasiofahamu neno langu, Mungu anasema. Sasa ukikosa ufahamu wa Mungu, maana yake kwenye ulimwengu wa roho unakuwa kipofu, unakuwa huwezi kuona Mungu alipo, unakuwa hujui cha Mungu ambacho anataka ufanye. Kwa hatua kwanza, ufahamu. Ufahamu unapoingia kwa mtu unainua kitu kinachoitwa imani. Kwa hiyo baada ya kupata ufahamu, imani inafuata. Hatua ya pili ni imani. Hizi ni hatua ambazo zinamfanya mtu akutane na Mungu kwa namna kubwa, na Mungu amsaidie yale matatizo magumu, yale mambo magumu ambayo inawezekana yametesa familia yote, yametesa ukoo mzima, lakini yeye Mungu akamsaidia, akamtoa kwenye ile hali kupitia hatua hizi. Kwa hiyo hatua ya pili ni imani, na imani hii ninayosema sio imani ya kujifariji. Kuna tofauti kati ya kujifariji na imani. Imani, Biblia inasema ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Na sasa kupitia habari ile ambayo ndio tunaitumia kujifunza leo, tukisoma ule mstari wa 28 tunaona jambo la kiimani hapa huyu mwanamke aliyokuwa nalo. Nimekwambia cha kwanza, huyu mwanamke alikuwa na ufahamu, ndio maana aliposikia Yesu anapita hakudhani kwamba ni muuza mitumba. Alikuwa na habari kwamba Yesu ni mponyaji, ndio maana akathubutu kutoka kwenda kugusa na kusema nikigusa pindo lake nitapona. Sasa swala la imani tunalikuta kwa mwanamke huyu, kama nilivyokuambia, imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Manake unakuwa na uhakika na kitu ambacho unakitaka, unakitarajia. Asema ni bayana, ni uwazi wa mambo yasiyoonekana. Sasa mstari wa 28 anasema maana alisema nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Manake huyu mwanamke kabla ya kuchukua hatua kwenda kumgusa Yesu Kristo, tayari alishaona uponyaji. Kabragadus kabragadia, tayari alishaona uzima, alishaona matokeo. Ndio maana Biblia inasema alisema moyoni mwake, nikigusa tu pindo la vazi lake nitapona. Manake tayari alishaona uponyaji kupitia imani kabla ya kwenda kugusa pindo. Karadas kobragadia lekoska paragadushka. Kwa imani ninayokuambia leo sio imani ya kujifariji, hapana. Acha ile imani ya kusema nina imani, kwa kweli nina imani, hapana. Imani inayoizungumzia ni ile imani ya kweli kabisa, huyu mtu anaona kile ambacho Mungu anamtazamisha, na imani hii huwa inapimwa kwa majaribu. Imani ya mtu inapimwa, ndio maana Biblia inasema kwamba kila imani ya mtu itapimwa kwa moto, manake kwa majaribu. Imani yako haiwezi kuwa imani kama haijapita kwenye dhoruba.
Imani sio tu kusema naamini nimesema, bali ni ule uhodari ambao anakuwa nao mtu kwenye mambo ya Mungu. Ndio maana Mungu anasema kwamba miaka yote 40 nimewapitisha jangwani ili kuwapima na kuwajaribu, nione kama mtashika neno langu au mtaliacha. Kwa hiyo imani ninayoisema hapa sio imani ya kujifariji, bali imani ambayo mtu anakuwa na nguvu ya kufocus kwenye kile ambacho Mungu amemsikilizisha ndani yake, kama huyu mwanamke. Yaani anakuwa na uwezo wa kuendelea kukifuata kile ambacho Mungu amekisema ndani yake, yale maagizo ya Mungu ambayo ameachilia ndani yake. Imani yoyote ikikosa sifa ninazokwambia, jua hiyo sio imani ya Mungu, bali huyu mtu anajifariji tu, anajipa faraja, lakini sio imani ya Yesu Kristo ambayo inazaa matunda. Ndio maana kwenye Warumi anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo, ni kusikia kwa ufahamu, kwa kuelewa. Ndio maana kuna tofauti kati ya kusikiliza na kusikia. Unaweza ukasikiliza lakini usisikie, kwa sababu kusikia ni kufahamu kile ulichokisikiliza, na kusikiliza unaweza ukasikiliza na usielewe kitu gani umeambiwa. Haleluya, haleluya! Kwa hii ndiyo imani ambayo unaizungumza, yaani imani ambayo inakuja kwa ufahamu wa Kristo. Ndio ufahamu tulioanza kuongelea, imani inayokuja ndani ya moyo wa mtu kwa ufahamu, yaani inaingia ndani ya mtu kwa ufahamu ule wa Kristo. Biblia inasema kwamba tuvae utu upya uliotengenezwa kwa ajili yetu, ambao huo utu upya una ufahamu kama yeye mwenyewe aliyoumba. Yaani huo utu upya una ufahamu kama Kristo aliyouumba huo utu upya. Haleluya, haleluya! Kwa hii ndio imani inayoiongelea. Hatua ya pili ni imani. Lazima uwe na imani thabiti ukitaka Mungu akutane na wewe, kama ya huyu mwanamke akaona kupona, akaona kupona kabla ya kwenda kugusa pindo, akaona muujiza wake kabla ya kwenda kugusa pindo. Kitu cha tatu ambacho ndio kinakamilisha kabisa ni matendo. Huyu mwanamke alipata ufahamu wa kujua Yesu Kristo anapita, kama vile Bartimayo alipata ufahamu, akauliza ni nani anapita? Wakamwambia ni Yesu Kristo anapita. Alipojua kwamba ni Yesu Kristo anapita, akaanza kupiga kelele, maanake alikuwa anajua kabisa Yesu Kristo huwa anaponya. Asingepoteza sauti yake kama hajui kama Yesu Kristo anafanya watu waone. Na usisahau Bartimayo alikuwa na mahitaji mawili. Aliposogezwa mbele za Yesu Kristo, Yesu Kristo akamjaribu akamwambia kwamba wataka nikufanyie nini? Akapiga mahesabu, nina mahitaji mawili, nina hitaji la pesa naombaomba, na nina hitaji la kuona. Lakini akagundua kwa ufahamu aliokuwa nao, akagundua kwamba Yesu Kristo sio wa kumwomba pesa, huyu ni wa kumwomba macho, kwa sababu alikuwa anajua kwamba Yesu Kristo anaponya. Kitu cha pili nikasema ni imani, nikakuelezea imani namna ilivyo. Kitu cha tatu kinachofanya Mungu atokelezee kwenye maisha yako ni matendo ya ile imani uliyokuwa nayo. Huyu mwanamke alisema moyoni mwake, nitakwenda kugusa pindo la vazi lake na nitapona. Alipowaza hivyo, alipoingiliwa na ufahamu wa imani hiyo, hakuendelea kukaa ndani, hakuendelea kutulia ndani, bali alianza kuchukua hatua pasipo kujali watu watanionaje, kwa sababu kwa kipindi kile mtu ambaye mwenye shida ile alikuwa anatengwa katikati ya Israeli, anaonekana kama ni najis, anaonekana hafai. Maanake huyu mwanamke alichukua hatua za lazima, hatua za kujitahidi pasipo kujali aibu yake, pasipo kujali watu watamtengaje. Na Biblia inasema kwamba alienda kugusa pindo. Maana yake ni kwamba inawezekana aliburuzika chini, watu walimkanyaga, watu walimsongasonga, lakini damu zilikuwa zinaendelea kutoka. Ile imani yake ilikuwa inasubiri tendo, lakini alipokamilisha tendo, akabrados kabragadia, saa ile ile uponyaji ukatokea. Kwa hiyo hatua ya mwisho ya tatu ni matendo ya imani, matendo ya imani ambayo umeisikia kutoka kwa Kristo Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya! Karaduska bragadia shakaparagadush. Sasa wengine Imani zao hazina matendo. Katika kitabu cha Yakobo sura ile ya pili mstari wa 17 ukiruka pia 26 anaelezea kwamba imani ikikosa matendo haina maana kabisa. Ni kama vile mwili unapokosa roho, hivyo hivyo imani ikikosa matendo haitoi matokeo. Anasema imekufa nafsini mwa mtu huyu. Imani yoyote uliokuwa nayo ikiwa haina utendaji, imani yako imekwisha. Mimi namwamini Yesu Kristo. Yesu Kristo ni Baba. Lazima tuone matendo ya kile unachokiamini kutoka kwa Yesu Kristo. Ukikiishi ndio tunajua ndani yako kuna imani, na imani haiwezi kutoa matunda, matokeo kama haijakutana na tendo. Ndio maana yule mwanamke alipokuwa na imani ya kupona kupitia kugusa pindo, hakuendelea kunyoosha miguu kwamba mtapona tu, Yesu atanionea huruma tu, atakuja tu. Amna, alitoka bila kujali aibu yake, akaenda kugusa pindo la vazi la Yesu Kristo. Ndipo alipogusa tu, Biblia inasema saa ile ile. Manake imani aliyokuwa nayo ilikuwa inasubiri tendo ili izae tunda la uponyaji, na likatokea. Hata wewe unaonisikiliza, ukitembea kwenye njia hizi ambazo umezisikia, utamuona Mungu akitokea kwenye maisha yako, kwenye huduma yako, kwenye uchumi wako, na utakuwa salama katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Endelea kubarikiwa, share na wengine ujumbe huu, share na watu mbalimbali ujumbe huu, kwa sababu watu wengi watatoka kwenye maeneo fulani, watu wengi watakutana na Mungu kwenye maeneo fulani kwa sababu ya ujumbe huu, kwa sababu ya wewe kushare ujumbe huu kwa watu wengi wengi. Nikwambie tu Mungu akubariki sana. Mimi ni Junior Prophet, ubarikiwe sana. Kwa wale ambao wanataka mawasiliano kwa ajili ya ushauri na kwa ajili ya maombezi, basi unaweza ukapiga namba za simu ni 0686744202 na namba ya WhatsApp ni 0672290471. Utanitafuta WhatsApp kwa namba hiyo na Yesu Kristo atakuhudumia kabisa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Barikiwe na nikutakie siku njema, ubarikiwe. Amen.